Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nguvu kazi mazoezini na kuweza kurudi kwenye mechi tukiwa vizuri, na tutawapa matokeo mazuri inshallah kadri mechi zinavyozidi kuendelea na mechi zijazo.
Msimu uliopita ulikuwa katika timu ya Simba, leo mko Kagera Sugar. Pengine hii inakupa namna, kuna changamoto gani unapokutana na wao ambao wako chini Kagera Sugar, lakini mlipokuwa na wachezaji wengine wa Simba, inakupa changamoto gani kucheza nao?
Changamoto ipo ukiangalia kidogo quality player, ukiangalia ndio changamoto yake. Kule kuna Simba kuna wachezaji wakubwa na timu kubwa pia. Ukikutana na timu kubwa na timu kubwa, bato lazima liwe zuri na mechi lazima iwe nzuri. Tofauti na ukikutana na timu ndogo bato linakuwa zuri, lakini kidogo experience na uzoefu tuseme unakuwa unaamua matokeo kuna muda.
Kwa hiyo linakupa shida kwa kiasi gani?
Mimi haunipi shida kama mchezaji, lakini kwa sababu ni timu kubwa, kuna muda mchezaji mmoja mmoja anakuwa anaamua mechi. Yeah. Kwanza performance yangu, afu pili naangalia timu. Ukiangalia tumefanya vibaya michezo miwili, sio nzuri kweli kwetu, tumeanza vibaya, lakini pia kwa sababu ligi ndio imeanza na mechi ndio kwanza ya pili, tunaenda kujipanga na tukirudi tutarudi kuwa imara zaidi. Yeah.
Ugumu wowote wa kukutana na timu kama Yanga ukizingatia imetoka kupoteza kwenye mchezo wa awali?
Ugumu upo. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa na wachezaji wakubwa pia. Na kuna wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote. Kwa hiyo ugumu upo kama ulivyoona, lakini pia tumejifunza kitu. Kwa hiyo tunaenda kufanyia marekebisho, tutarudi imara zaidi na kuweza kufanya vizuri kwenye timu yetu.
Mapumziko kupisha michezo mbalimbali ya kimataifa, lakini kwa upande wenu kama wachezaji, nini mnaweza mkazungumza kwa mashabiki wa Wanankuruku?
Mapumziko ya kwetu ni mazuri kwa sababu vizuri kwa kwenda kujiandaa na kuweza kwenda kuweka timu ikiwa vizuri, kwa sababu tuna wachezaji wapya kwenye ligi, wengine kwenye ligi ya Tanzania hawajawahi kucheza kabisa. Kwa hiyo na imani tutapata michezo mingi ya kirafiki na kuweza kurudi kwa imara zaidi kwa mechi zinazofuata.
Uwanja wa nyumbani mechi mbili mmekwisha kupoteza, lakini kwa timu hizi mbili mlizocheza mwanzo msimu mpya wa ligi, nadhani ushindani upoje kwa timu hizi mbili ambazo tayari mmekwisha kucheza nao?
So kwa timu tu hizi mbili hizi, ligi ya safari hii ni ngumu. Yaani ni ngumu, ukiangalia sio nyumbani sio ugenini. Sehemu yote unaweza kupata matokeo. Kiwanja chochote unaweza kupata matokeo. Ligi ni ngumu, kila timu imejiandaa vizuri na imesajili vizuri. Kubwa kwamba mimi naangalia timu yangu na mimi mwenyewe binafsi, kwa hiyo tutajiandaa na tutaweza kufanya vizuri mechi zijazo.
Kuna ugumu wote kucheza baina ya timu hizi zote mbili?
Ugumu upo kwa sababu kule kidogo unacheza na wachezaji wenye quality kubwa kidogo na huku kidogo na kwa mchanganyiko. Kwa hiyo ugumu unakuwepo kidogo, inabidi utumie nguvu zaidi.